Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo, jina lipitalo majina yote. Mimi ni Bishop Dickson Kabigumila na ninalo jambo la baraka la kuweza kukushirikisha mpendwa mfuatiliaji wa huduma ya ABC Global, lakini pia wewe ambaye ni mfuatiliaji wangu mimi kama mimi. Inawezekana umenifahamu kwa sababu ya ABC Global au umenifahamu mimi kama mimi kupitia mitandao au kupitia semina au matukio ambayo ulikuwa eneo la tukio wakati ninahudumu. Ninao ujumbe maalum kwa ajili ya wale ambao wangependa kutumika na huduma ya ABC Global. Kwanza kabisa, ABC Global ni kifupi cha maneno A ni Assembly, B ni Believers na C ni Church. Alafu Global maana yake ni huduma ambayo kwa neema ya Mungu itakwenda kila mahali duniani. Kwa hiyo ndo kirefu cha ABC Global. Ni kanisa la Kipentekoste au lenye msingi wa imani ya Upentekoste. Maana yake tunaamini katika mambo yote yamuhusuyo Roho wa Mungu. Hiyo ndio sifa kwanza ya Upentekoste, kwa sababu Upentekoste ulizaliwa kwenye Matendo ya Mitume wakati wakisherehekea na kuadhimisha maadhimisho ya sikukuu ya Pentekoste. Mambo yote yaliyotokea pale na matokeo yake yaliyoandikwa kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume yote, huo ndo Upentekoste wenyewe. Yaani ujio wa Roho Mtakatifu, mabadiliko yanayoletwa na Roho Mtakatifu, utendaji wa karama na nguvu halisi za Roho Mtakatifu kwenye kuieneza Injili na kubadilisha maisha ya watu na dunia yetu. Sisi ni Wapentekoste na tuko chini ya Umoja wa Makanisa ya Kipentekoste CPCT. Na kwa hiyo huo ndo mrengo wetu, hiyo ndo imani yetu. Tunaamini Biblia kama neno la Mungu kwa ujumla wake kuanzia mwanzo hadi Ufunuo, na kila tunachokifundisha na kukiamini msingi wake ni Biblia peke yake. Hatuna fundisho lolote au mtazamo wote nje ya neno la Mungu. Au ndo ABC. Tunaamini katika utakatifu hapa hapa duniani na tuamini katika maisha ya dhambi na michanganyo kanisani. Tunaamini mtu anaweza akawa mtenda dhambi kwa sababu hiyo ni asili ya anguko la Adamu na mkewe Eva na asili ya dhambi ambayo iko duniani. Lakini pia tunaamini katika kazi kamilifu ya msalaba na alichokifanya Yesu kilichokuja kutibu jumla tatizo la dhambi. Na sisi wenyewe ni mashahidi. Mimi binafsi ni mtenda dhambi niliyesaidiwa na kugeuzwa na neno na nguvu za Roho Mtakatifu. Ninayajua maisha ya dhambi, ninajua kuishi katika udhaifu na uchafu, lakini ninajua pia kuishi katika utakatifu bila kujikaza kwa msaada wa neno na nguvu za Roho Mtakatifu. Lakini nazo shuhuda za maelfu kwa maelfu ya watu waliotoka kwenye maisha ya dhambi na kuanza kutembea na Mungu katika usafi na utakatifu kwa kuwafundisha neno na kwa ujazo wa Roho Mtakatifu na nguvu za Roho Mtakatifu. Sisi ABC tuna shuhuda nyingi sana za walevi, wazinzi, mashoga, wasagaji, wavuta bangi, sigara, watu waliokwisha katiwa tamaa na jamii, makahaba ambao sasa ni watu watakatifu wa Mungu waliotoka dhambini kwa sababu ya neno na nguvu za Roho Mtakatifu. Na hicho ndo ambacho tumetumwa sana ukifanya. Tunawatoa watu dhambini, wanakaa mahali sawa kwa neno na kwa nguvu za Roho Mtakatifu. Alafu baada ya kutoka tunawafundisha kulijua kusudi lao, kuishi maisha walioitiwa na kile ambacho Mungu aliwaumbia. Tunawafundisha na kuwasaidia kujitambua, na tunasimama nao kuhakikisha wanaanza kukiishi Na kwa hiyo tunamtengenezea Mungu kizazi cha watu wa moto waliobadilishwa na moto wa Roho Mtakatifu, firebrand men and women, waliojaa Roho Mtakatifu, wanaoishi maisha matakatifu na wanaoleta mguso kwenye kila eneo la maisha: huduma, biashara, ndoa, familia, uongozi, ubunifu, elimu na mifumo yote ya ushawishi katika dunia hii. Kwa hiyo kuna watu wamekuwa wakipenda kujiunga na kanisa hili la ABC Global au huduma hii ya ABC Global, hasa wale wenye huduma zile tano: wachungaji, walimu, mitume, manabii, zile huduma zote tano. Na wamekuwa wakiulizia nini vigezo vya kujiunga na kutumika na ABC Global. Sasa wakati tukiwa hatuna usajili kamili, tulikuwa haturuhusu mtu kutoka nje ya ABC kufanya kazi na sisi, kwa sababu tulikuwa haturuhusiwi kupanda makanisa wala kuwa na matawi, kwa sababu ndo maelekezo ya usajili wa muda. Na kwa hiyo kwa neema ya Mungu sisi, au niseme mimi, Mungu amenitumia kutengeneza wachungaji kutokea ndani ya kazi yenyewe ya ABC, wale waliookolewa na kujengwa, zaidi ya wachungaji 50 ambao at least wamesoma mpaka ngazi ya diploma ya chuo cha Word of Faith Bible Institute WOFB, lakini wamekaa chini ya malezi yangu na usimamizi wangu mwenyewe. Ndani ya ABC tuna kitu tunakiita depo. Depo ni mahali pa kuchonga na kutengeneza watu wenye huduma na vipawa vya kiungu. Hapo ndipo walipotengenezwa wachungaji wote unaowafahamu wewe wa ABC Global, na watu wengi unaoona mitandaoni wakiandika, wakifundisha, na hata waliowahi kuwa ABC ambao kwa sasa wapo. Mungu amewaita kuanza huduma zao. Wote wametengenezwa depo. Hiyo ni idara yetu ya kutengeneza watu. Hata sasa tunapoongea Dar es Salaam pale tuna makao makuu, tuna watu zaidi ya 27 ambao wanatengenezwa kwa ajili ya huduma. Kule Msewe tuna watu kama 10 na kitu wanaotengenezwa. Kule Mbeya kuna vijana ambao wako ABC Mbeya, lakini wameshajua wao ni wachungaji, wanasoma, wanamalizia masomo yao ya elimu rasmi ya darasani, lakini baada ya muda watakuwa wachungaji. Kwa hiyo kuna wachungaji zaidi ya 40 na kitu ambao wanasubiri muda wa Bwana na majira ya Bwana na commission au kazi ya Mungu ya ABC kuwatuma kwenda kuzaa matunda. Hapa tulipo tuna matawi 25, lakini kama nilivyosema tuna wachungaji zaidi ya 40 na kitu ambao watakwenda shambani mwaka huu na mwaka ujao. Sasa kuna mtu anaweza akawa anatazama na anasema nataka kutumika na ABC, nataka kuwa sehemu ya familia ya ABC, nataka niwe chini ya maono ya ABC. Kuna mambo kadhaa ambayo nataka niyazungumze. Jambo la kwanza, sisi tulifanya utafiti wetu kuhusu huduma nyingine za Kipentekoste na makanisa ya Kipentekoste na migogoro na changamoto wanazopitia. Mwanzoni nilijiapiza ya kwamba sitapokea mtu kutoka nje. Kwa nini? Kwa sababu mtu kutoka nje tayari ana maono, picha, misimamo na taratibu ambazo amesharishwa. Kwa hiyo ni ngumu kufata maelekezo mapya. Watu wa Swahili wanasema huwezi ukamfundisha mbwa mzee kuwinda, kwa sababu tayari yeye ameshaisha. Haingizii kitu kipya, anachojua anaamini ndo sahihi. Kwa hiyo kuna changamoto sana kwenye kuwapokea watu wa nje, kwa sababu watu wa nje wengi wakiingia kwenye taasisi wanaanzisha matatizo. Nimejifunza kuna taasisi nyingi zimekufa kwa sababu ya kupokea watu kiholela holela na kuwaingiza kwenye kanisa, wanageuka kuwa wapinzani, waanzisha migomo, waanzisha fujo. Kwa sisi jambo hili tuliliangalia, na kwa hiyo tukawa tumefanya maamuzi kwamba hatupokei mtu kutoka nje mwanzoni. Lakini wakati napitia maandiko nimeona maandiko matatu ambayo Yesu anaonesha kuna uwezekano wa kuwa watu wako nje ya taasisi lakini kumbe maisha yao na ajenda ya Mungu juu yao ni kutumika na huduma nyingine. Mfano, kwenye kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 25 hadi 35, Yesu alikuwa anapita mahali, mtumishi wa Mungu Yohana aliyekuwa na huduma yake tayari. Huduma ya Yohana ni huduma kabisa, yeye ni mwalimu na watu ni maarufu na huduma yao inafanya vizuri. Alikuwa amesimama mahali na wanafunzi wake wawili, na Yesu alipopita akasema, tazama mwana-kondoo wa Mungu, siku ya kwanza. Siku ya pili akasema tena, tazama mwana-kondoo wa Mungu aichukuaye dhambi ya ulimwengu. Maandiko yanasema wawili katika wanafunzi wake. Alikuwa na wanafunzi maelfu, lakini wawili, mbali ya kwamba alikuwa kwa Yohana, kuna aina ya huduma au wito au walichoitiwa akikuwa kinaweza kukamilika akiwa chini ya Yohana. Yaani maana yake Mungu alichowaitia ilikuwa kinaweza kutimia tu wakiwa kwenye huduma ya Yesu na si kwa Yohana. Kwa hiyo Biblia inasema wawili, sio nusu ya kanisa, sio robo tatu ya kanisa ikahamia. Hiyo huo ni uvurugaji na huo ni wizi. Ila ni wawili. Kwa hiyo walipotoka wawili basi wakamfuata. Biblia inasema miongoni mwao alikuwepo Andrea ndugu yake na Petro. Ukisoma sura ya kwanza hiyo yote ya Yohana mpaka mstari wa 42 unaona kanisa la Yesu lilivyoanza, wanafunzi wawili wa Yohana. Kwa hiyo Mungu akaniambia kuna watu wanaweza kuwa kwenye huduma nyingine muda huu wanatumika, lakini kiuhalisia walikuwa hapo kwa sababu ABC Global haikuwa imekuja. Ila watakapokuona na kuyaona maono ya ABC na kujua mnacho, watajiona wao kwenye kioo cha hiyo huduma na watakuwa tayari kuacha yote kuja chini kujifunza, kuongozwa na kuelekezwa na kutumika chini ya maono ya ABC. Kwa hiyo Mungu akaniambia inawezekana jambo kama hili kutokea. Lakini jambo la pili, Yesu akanikumbusha kuhusu wanafunzi wa Yesu walivyomripoti. Tena ni Filipo alimripoti mtu mmoja waliyemuona njiani asiyeambatana na wao, alikuwa akitoa pepo kwa jina la Yesu. Wakamshtaki wakasema, Mwalimu, tumemwona mtu mmoja asiyeambatana na sisi ambaye alikuwa akimtoa pepo kwa jina lako, na sisi tukamkataza, tukamwambia hapana, haya ni mambo ya ABC, hii ni misingi yetu. Kwa nini unafundisha masomo yetu? Kwa nini unafanya hivi? Kwa nini unafanya kama sisi? Kwa hiyo Yesu akasema, msingemzuia, mngelimwacha afanye anachofanya. Kwa nini? Asiyekuwa kinyume chetu yuko upande wetu. Kuna watu tangu umenifahamu na tangu umefahamu ABC, wengine mpaka uvaaji, wengine mpaka kuongea, wengine mpaka maskafu yetu ya Tanzania yale, mambo mengi. Yani wewe ni ABC, ABC, ABC. Ingawa kanisani kwenu unahubiri masomo haya na watu wanafurahi, wanakushangilia, ila kutoka moyoni wewe kabisa unajua kabisa haya mambo ni ABC, ni ABC Kabigumila, ABC Kabigumila. Kwa hiyo wewe ndugu, ni wewe unastahili kuja kwenye familia kwa sababu moyo wako unajua uliko. Watu wa hivi hatuwezi kuwakwepa, kwa sababu kusema tuwakataze au tuwakatae ni kujaribu kuwa mtembeo wa Mungu ambao tayari Mungu ameshaanza kwenye maisha yao kwa sababu ya huduma na mbegu ya ABC. Kwa hiyo Mungu akanionyesha mfano wa pili. Lakini mfano wa tatu ambao nimeuona kwenye maandiko unaohusu watu wa nje ambao umepelekea na sisi tufikirie kuhusu kuwapokea watu wa nje. Ni kuhusu yale maneno ya Bwana Yesu alisema, na kwenye Yohana sura ya 10 anasema, na kondoo wengine ninao wasiokuwa wa zizi hili. Yaani maana yake kwa wakati huo alikuwa anaongelea context ya kwamba kuna ninyi ambao mpo tayari, lakini kuna watu wengine hawako hapa, ila tayari nimeathiri maisha yao. Tayari huduma na kile anachofanya ndo kitu ambacho wao wakijiona wanaona kabisa hiki ndo hiki. Kwa hiyo ingawa wako hapa, lakini ni kondoo wa zizi hili.
Kwa hiyo kuna watu ambao wakijiangalia kabisa, yani wao ni kondoo wa zizi hili, ingawa kwa sasa hawapo. Mioyo yao inawasukuma, maamuzi yao na maisha yao, na wangekuwa wanapewa uchaguzi wa uhuru, wako tayari kuwa sehemu ya familia ya ABC. Hao watu kwa mimi sipendi waendelee kufanya kazi kwa kujibana, wala kwa kujitahidi, wala kwa kukosa uhuru. Au kondoo ambao hawakuwa kwenye zizi, ni wakati wa kwao kuja kwenye zizi. Kwa nini? Kwa sababu kuna faida ukiwa mahali sahihi, wakati sahihi, na unafanya kitu sahihi na chini ya mtu sahihi. Sasa kwa baada ya maandiko haya yanathibitisha kwamba unaweza kukawa na watu, hayo maandiko matatu yote yanathibitisha kwamba kumbe unaweza kukawa na watu nje ya huduma, ila hatima yao iko ndani ya huduma. Baada ya hayo nieleze haraka haraka mambo kadhaa ambayo sisi tunayaangalia tunapotaka kupokea mtu kutoka nje. Jambo la kwanza, kama ana huduma au kanisa ambalo yeye anatumika chini ya mtu, mfano labda anatumika kwenye kanisa la Mungu la TAG, FPCT, EAGT, Calvary, CAG, Full Gospel au lolote, lakini akijiangalia ni ABC, huyu mtu sisi hatumwambii badilisha tu jina, weka tu sasa kibao cha ABC alafu endelea. Huo wizi sisi hatufanyi. Sisi ni watu waadilifu. Kwa hiyo tunachokifanya, kama unataka na upo kwenye nafasi hiyo, unalazimika kukabidhi kabisa kanisa kwa taasisi uliyokuwa unaitumikia. Kama ulikuwa ni TAG, lazima uripoti ukabidhi kanisa kwa uongozi wa TAG. Lazima ukubali kuanza moja, uanze upya. Hiyo ni gharama ya usahihi ya kuonesha moyo wako mzuri, ni gharama ya kuonesha kwamba hauna hila na wewe si muasi. Sisi tunakataa uasi kwa gharama zote. Kwa hiyo ukiweza kurudisha kanisa kwa watu, ni ushahidi ya kwamba wewe kweli hii ndio ilikuwa eneo lako na umekubali kulipa gharama na umekubali kwenda hatua kwa hatua, hutaki kuruka hatua, uko tayari kuweka msingi mpya na neema ya Mungu ijenge pamoja na wewe. Kwa hiyo ni lazima hilo. Uwezi hilo zoezi, hauwezi ukawa na sisi. Sisi hatuwezi kubadilisha kibao cha huduma fulani tukaweka cha kwetu. That will not ever happen. Lakini jambo la pili, kwa mfano una huduma binafsi, ulianza tu mwenyewe, unapiga mark time tu, unajaribu, unapiga piga hapo apostle fulani, prophet fulani, sijui mwalimu fulani, na umekusanya kusanya watu, lakini moyoni unahitaji malezi, unahitaji sauti juu yako na kadhalika. Kuna namna mbili za kufanya kazi na wewe. Kwa wewe unayesema hivi, mimi sina usajili, sina nini, nina huduma tayari, lakini nimejiangalia kwa maono ya ABC, naweza nikafanya kazi ya ABC na nikafanikiwa, nikastawi, nikafika mbali. Maana yake jambo la kwanza, itakulazimu kufuta hilo jina la huduma yako hiyo, kama kweli unajiona wewe ni ABC. Uweze ukasema tu mimi nataka niendelee na International Miracle Center Church, lakini nipeni ABC. Hii haitawezekana. Sisi hatuwezi kujenga maono ndani ya maono na huduma ndani ya huduma. Kama wewe ulikuwa unahitaji jumla, malezi jumla, na unaona kabisa ukiitwa ABC you are enjoying, unasikia raha na upendeleo, tutakupa hiyo nafasi. Lakini labda kama utaki ukweli huo, unataka tu malezi, tutaongea. Tukikubaliana nikaona kwamba unaleleka au unaweza kuchungika na kusaidika ili ukue, tutaendelea kulea tu. Mimi nitakuwa nasema tu ukweli kwamba kweli huyu ni mwanangu kweli kweli, nitakusemea vizuri kwa watu, kwa jamii na kwa Mungu, lakini hautakuwa ABC. Utaendelea kubaki na jina la huduma yako, utakuwa tu mwana anayefaidika na malezi, maongozi, mafundisho, hekima, maombi na neema. Basi naomba unielewe vizuri. Kwa hiyo kwa kusema haya, lazima ujiangalie uko wapi. Jambo jingine ambalo tunaliangalia, kuingiza maono Ya huduma na mipango ya huduma ndani ya mtu sio tukio la mara moja. Kwa hiyo tutakuwa na madarasa. Mtu anayetaka kutumika na ABC awe tayari kukaa kufundishwa kwa kina na kwa vitendo walau miezi 6, ambaye hakuwa ABC. Lengo ni moja, ujue maono. Mbili, ujue kutumika chini ya mtu. Tatu, ufanye mazoezi ya vitendo kabla ya wewe kuaminiwa kwenda kutenda peke yako. Kwa hiyo lazima ukae walau miezi 6 kwenye zile taasisi zetu za kulelea, tunaita depo. Nje ya hapo basi, mwingine anasema mimi ni baba wa familia, nina mke, nina watoto, nategemewa na watoto 4. Sasa nitafanyaje? Wewe tutakupa namna ya kwako. Utakuwa unakuja unakaa mwezi, unatengenezwa, baada ya mwezi tunakupa muda wa kwenda nyumbani ukae na familia, hata kama ni wiki 2, wiki 3. Alafu baada ya hapo unarudi tena mpaka muda wako uishe, ili mradi mambo yaingie. Na miezi 6 tumeweka, lakini kiuhalisia inategemea moyo wako ukiwa mzuri, una hila, na tuna roho wa Mungu sisi, tuna ufahamu wa Mungu na tumeona mengi. Unaweza ukamjua mnafiki, unaweza ukamjua mtu ambaye anaigiza. Hauwezi kukaa na mimi mwezi mzima nisijue. Huwezi. Hata ukiwa ni mdogo wake na shetani, nitajua. Nitajua. Kwa hiyo nitajua kwamba huyu ni wa kumaliza naye miezi 6, au hapa alipo ameshaelewa, anaweza akaenda akamwakilisha vizuri Mungu. Kwa nini tunafanya hivi? Cha kwanza ni hiki. Mtu ukiwa unatumika kwenye taasisi au chini ya taasisi, kosa lako linakuwa kosa la taasisi. Kwa mfano, ukaenda ukazini huko, au ukaibia watu hela, au ukafanya utapeli, au ukatenda mambo yasiyofaa, watasema wakiwa wanatangaza ITV, TBC, Clouds au kokote, watasema mchungaji wa kanisa la ABC dash dash amekamatwa kwa kosa la kubaka. Kwa hiyo haitaonekana ni wewe umebaka, itaonekana ni taasisi imebaka. Kwa hiyo sisi tunajua haya mambo yanaweza asikwepeke jumla kwenye miaka yote ya huduma, lakini tunataka hata yakitokea uadilifu wetu uyafunge yale ambayo yamejitokeza kama dharura, kwa sababu watu wa hovyo hawatakosa kila mahali. Mbinguni kulikuwa mahali patakatifu, lakini shetani alipatikana. Yesu alikaa na watu miaka 3.5, lakini Yuda alipatikana. Hatuwezi kuzuia jumla, lakini at least lazima uadilifu wa taasisi uzingatiwe. Kwa kusema haya, kama umenisikia, umenielewa na uko tayari kushuka na kutumika chini ya mtu, na umevisikia vigezo vyetu na moyo wako unakusukuma kutumika na ABC Global, haya ndo mambo ya msingi ambayo tunayazingatia. Rudia tena mara ya pili walau upate ufahamu wa kina, alafu ukiwa tayari utanitafuta kwa namba zetu za WhatsApp 0655 46 66 75, au kwa namba ya kawaida pia unaweza ukapiga hiyo 0655 46 66 75. Mungu awabariki, Mungu awatunze. Ni majira mapya kwa ABC, ni majira mapya kwa Tanzania, ni majira mapya kwa mwili wa Kristo katika nchi hii. Barikiwa sana.